Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Chacha Rioba, ni mkufunzi katika chuo cha kilimo cha Ukiliguru, kipo wilaya ya Misungwi, kata ya Usagara. Tarafa ya Usagara, sorry, tarafa ya Usagara, kata ya Ukiliguru. Tumekuja hapa sisi kushiriki kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani anakuja kuangalia maendeleo ya mradi ambao uko ndani ya wilaya yetu. Na yeye kwa kuwa ni mgeni wetu, sisi tumelazimika kuja, lazima tuje kumpokea Mheshimiwa Rais, tumuonyeshe kwamba sisi ndio wenyeji na tunafurahia vipi kuwepo huu mradi katika eneo la wilaya yetu.
Sawa. Kwa hiyo hiyo taasisi yenu hasa inajihusisha na nini?
Asante mtangazaji. Taasisi yetu inajihusisha na kutoa mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi. Tunatoa mafunzo ya muda mrefu kwa vijana wa certificate na diploma waliomaliza form 4 wanasoma certificate miaka 2 na diploma wanasoma miaka 2 waliomaliza form 6, na pia tunatoa nafasi ya kozi ya mwaka mmoja kwa vijana ambao wamemaliza certificate wanakuja kusoma pale diploma ya mwaka mmoja, au hata watu ambao wako in service lakini walishamaliza certificate siku nyingi wanakuja kusoma diploma ya mwaka mmoja. Lakini mafunzo ya muda mfupi tunatoa mafunzo kwa wakulima na pia mafunzo maalum kwa vijana ambao ni ya BBT. Kama mnavyoona hizi kofia zimeandikwa BBT, ni vijana ambao wamekusanywa na wizara ambao wana juhudi ya kufanya kazi kwenye mashamba, walio tayari kujiajiri. Kwa hiyo serikali imewagawanya katika vituo mbalimbali vya mafunzo ya kilimo, vyuo vya kilimo, na chuo chetu kimekuwa moja ya miongoni ya vyuo ambavyo vilibahatika kupata wanafunzi hao ambao tunawafundisha kwa miezi 4 kisha warudi Dodoma kwa ajili ya kupangiwa maeneo ya kufanyia kazi.
Sawa sawa. Tunatambua kwamba pamoja na jitihada zote ambazo mnazifanya na mafunzo ambayo mnayatoa kwa vijana, na kama kofia yako hapo imeandikwa Build a Better Tomorrow, si ndio? Bila afya pia hatuwezi kwenda kule tunapoenda, si ndio? Takwimu zinaonyesha kwa siku chache zilizopita kwamba kwa mkoa wa Mwanza kuna zaidi ya watu 126,000 wanatumia ARV. Nyinyi kama taasisi ambayo mnajihusisha na sekta ya kilimo, mnachukua vipi tahadhari kwa kuwaelimisha zaidi vijana ambao wanapata elimu kwenye taasisi yenu kuhakikisha wanaepukana na maambukizi ya janga zima la virusi vya ukimwi?
Asante sana mtangazaji, niseme tu kwamba chuo chetu kama nilivyokuambia hapo awali kina taasisi nyingi jirani. Kwa mfano tuna zahanati ambayo iko pale pale chuoni, sio ya kutembelea, ni kilomita 0, ambayo huwa tunaalika daktari kuja kutoa elimu ya jinsia na mambo ya afya darasani. Huwa tunamwalika daktari kuja kutoa elimu hiyo kwa vijana wetu mara wanaporipoti ili wajue kinachoendelea, na tunawaelimisha pia mienendo, namna ya kuishi. Kwa hiyo na huwa wanapima pale kwenye kituo cha afya cha hapo chuoni. Elimu hiyo ikishawafikia basi wanakaa vizuri na walimu wanapokuwa wanafundisha. Kuna masomo yanayohusiana na gender, yani jinsia na namna mienendo, human behavior. Hayo yote yanahusika kuwafanya ili kuwashape wakae vizuri katika mazingira ambayo ni mageni kwao.
Sawa. Lakini pia naona umezungukwa na vijana ambao ni wa jinsia ya kiume peke yake. Taasisi inajihusisha na wanaume tu au iko vipi hiyo?
Hapana, kuna hao mnaowaona hao ambao wamevaa t-shirt nyeupe na kofia, wengine wameshaondoka. Bahati mbaya kwamba mmetuhoji, wameshaondoka. Kuna wanachuo ambao wameshaondoka, wale wa long course, certificate na diploma. Hao waliobaki mnavyowaona kwa uchache ni wa BBT, vijana wa BBT. Lakini tunafundisha wanaume kwa wanawake wote, jinsia zote tunafundisha hapo chuoni. Tuna mabweni ya kutosha na chakula, wanalala na kula na kulala hapo chuoni, hakuna mtu anayetoka day.
Sawa. Neno moja kwa serikali, lakini pia kwa watu ambao wanakutazama na rai gani kwao kuhusiana na taasisi yenu, lakini maendeleo ya nchi yetu kwa mtu mmoja mmoja na taifa kiujumla.
Asante. Mimi neno moja niseme tu kwamba kwanza karibuni sana chuo cha Ukiliguru. Ni chuo cha serikali, ni chuo cha umma, tunatoa huduma. Sisi hatutoi, hatufanyi biashara. Tunatoa huduma, walete watoto wao wakifahamu chuo chetu wasome. Ni chuo kikongwe, chuo hakijaanza leo. Wasome certificate na diploma badala ya kurandaranda mitaani. Tunatoa kozi za kilimo, bustani pamoja na mazao ya nafaka, mazao ya mafuta kama alizeti, mahindi na tunatoa mazao ya matunda na mboga mboga. Lakini pia kwa kusemea ujio safari ya leo kwa kuhusu hili daraja ni sisi lazima tulitunze daraja hili kwa sababu ni kiungo muhimu katika mikoa ya Geita, Kagera, Kigoma na maeneo mengine ya nchi za nje kama Rwanda, Burundi na Uganda pamoja na Kongo. Kwa hiyo lazima tulinde hili daraja na ni kiini muhimu katika uchumi wa nchi. Kwa hiyo hatuna budi kuilinda na kulitumia vizuri kwa ajili ya kurahisisha uzalishaji pamoja na kusafirisha mazao kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu.
Natambua ulikuwa sehemu ya kusanyiko hili la leo ambapo Mheshimiwa Rais ameweza kuhutubia hapa. Kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais?
Actually vitu ni vingi, ile kwa uchache niseme kitu ambacho kimenivutia ni jinsi Mheshimiwa Rais alivyo tayari kuleta kukubali ujio wa kuja kuangalia maendeleo ya daraja hili pamoja na kuasa wananchi kulitunza na kulitumia vizuri.
Nikushukuru sana.
Asante sana kiongozi, nakushukuru.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware.
Suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.
Hello.